Assalamu alaikum Arusha, assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum Afrika Mashariki, assalamu alaikum Afrika. Na imekuwa ni siku ya pili mtayariwa ya vikao au kikao cha 24 cha wakuu wa nchi zinazoiunda Jumuiya ya Afrika Mashariki. AICC imependeza, barabara zimependeza, kuta zake zimewekwa nakshi nzuri za kuonesha baadhi ya vivutio vya utalii vinavyopatikana katika ardhi ya Tanzania. Na kama hiyo haitoshi, Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA limehusika kwa namna moja au nyingine kuhakikisha wale wote wanaofika hapa wanaiona thamani ya kuchagua eneo hili kama eneo muhimu la kufanyia mkutano huu muhimu akram adhim na katika medhania ya utalii wa Tanzania.
Arusha imechemka kwa mikutano. Sasa sisi kuchemka kwake kwetu ni faida, kwa sababu wanaokuja kwenye hii mikutano sisi kwetu ni potential clients wa kwenda katika maeneo tunayoyasimamia yenye vivutio mbalimbali vya utalii pamoja na shughuli mbalimbali za utalii. Wanapokuja wengine kwenye mikutano, wanakuja na marafiki, wanakuja na familia, wanakuja na watu ambao kwa namna moja au nyingine hawaingii kwenye mikutano. Wakati wanasubiri watu watoke kwenye mikutano, kuna haya maeneo yote mazuri ambayo yanasimamiwa na Hifadhi za Taifa Tanzania yako tayari kupokea wageni wa namna hii. Lakini hata baada ya kumaliza mikutano, wameshakuja Tanzania, wanapata hiyo fursa ya kwenda kwenye maeneo yenye vivutio na shughuli mbalimbali za utalii, kupumzika, kufurahi, kurefresh.
Utayari wenu nyie kama TANAPA kuhakikisha maeneo yenu ya jirani ambayo pengine tayari mmeshafanya mipango ya chini chini kwa maana ya robbing ya ugeni huu unaokuja, kuwahudumia watakapokwenda kule kwenye maeneo yenu ukoje?
Sisi hii amsha amsha inaanza kabla watu hawajaja Tanzania kwa ajili ya mikutano au hawajaja Arusha kwa ajili ya mikutano. Tunafanyaje? Sisi tunapeleka taarifa, tunaandaa contents ambazo zinakwenda katika maeneo ambayo kuna hawa wageni ambao watakuja hapa kwenye mkutano kabla hawajaja. Shughuli kama za utalii zinahitaji planning. Yaani sio shughuli mtu anakuja kama kununua nyanya kwamba sasa ngoja ninunue hii, hapana. Maandalizi yanafanyika mapema. Kwa hiyo anapokuwa amefahamu taarifa zote, anapanga taratibu zake kwamba nikiwa kwenye mkutano nitafanya moja mbili tatu, pamoja na kwenda kutembelea hifadhi za taifa na kufurahi. Lakini kule kwenye hifadhi za taifa watu wetu wako tayari kuwapokea. Wapo tayari kwa maana ya kwamba tuna hivyo vivutio, lakini kwa maana ya kwamba tumetengeneza shughuli mbalimbali za utalii ambazo zinaweza kufanyika huko, lakini kubwa kuliko yote tunao wataalamu ambao wako tayari kuwapokea hawa wageni na kuwapa kile ambacho wamekuwa na kiu nacho.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.